Sana TV.
Tahiyatu min indillahi mubarak wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Ndugu zangu katika iman, maudhui ya leo ni adabu dua, adabu za kuomba dua. Qala an-Nawawi fi al-adhkari inna al-madhhab al-mukhtar alladhi alayhi al-fuqaha wal-muhaddithun wa jamaahir al-ulama min at-tawaif kulliha min as-salaf wal-khalaf anna ad-du'a mustahab. Qala Allah tabarak wa ta'ala wa qala rabbukum id'uni astajib lakum. Ndugu zangu, Imam Nawawi anasema katika adhkari kwamba madhehebu yote ambayo wanayafuata wanawachuoni wa kifiqhi na wanachuoni wa hadithi na jamhuri ya wanachuoni, makundi yote kuanzia salafi wal khalafi, kwamba dua ni jambo zuri kabisa linalopendeza. Na Allah anasema ndani ya Qur'an, qala ta'ala wa qala rabbukum id'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema niombeni nitakujibuni. Awalan, adabu ya kwanza min adabihi, miongoni mwa adabu za dua, ndugu zangu Waislamu, ni kujiweka mbali na mambo ya haram, maakulan wa mashraban au wa malbasan, katika vyakula, mavazi na vinywaji. Na wakaenda mbali zaidi kwamba mtu yeyote ambaye anajinasibisha na maasi, huyu anakuwa anajiweka mbali na kukubaliwa dua yake, illa idha tafaddala Allahu alayhi abdahu, isipokuwa yule ambaye Allah ameamua kumfadhilisha yeye. Wa huwa dhul fadli alazim, yeye Allah ni mwenye kufadhilisha, ni mwenye fadhila kubwa kwa waja wake anaowataka. Maana ukaona mtu mwingine hajafuata taratibu hizo, lakini kafanikiwa, alivyoomba kafanikiwa. Hiyo mara nyingi ni wachache sana ambapo Allah huamua kuwakubalia dua zao. Thaniyan, ya pili, al-ikhlasu lillahi tabarak wa taala, kuomba dua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndo adabu kubwa katika miongoni mwa adabu za kuomba dua au za kukubaliwa au za kujibiwa maombi yoyote anayoomba. Lianna al-ikhlasa, kwa kuwa ikhlasi walladhi taduru alayhi yani dawairu al-ijaba. Ikhlasi ndo hasa ndo jambo kubwa ambalo linafanya na mzunguko wa kujibiwa. Yani ukijibiwa, ili ujibiwe inatakiwa uwe na ikhlas, unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, sio unamuomba huku bado unategemea mambo mengine. Manake mtu anaomba lakini bado anachanganya na mambo mengine makando kando. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kujibu kama una makando kando, bado unamchanganya na vitu vingine, unamuomba yeye alafu bado unarudi unakwenda kwa vinyamkera na vitu vingine. Ikhwani, ni la ajabu sana. Mimi ni ajabu, siku moja kuna dua Allah subhanahu wa ta'ala anazikubali haraka sana. Siku moja Hili ni tukio ambalo limenitukia mimi mwenyewe. Yuko baba mkwe wangu alikuwa amekaa siku 7 haongei, kauli yani kauli imekata kabisa, hasemi, yani haumi popote, kifua kiumi, ulimi hauumi, mdomo hauumwi, lakini cha ajabu kauli haitoka. Anaenda msikitini anarudi, lakini kimya siku 7. Basi mwisho wa siku tukakaa tukasema, jamani, huyu itabidi tutafute shekhe, tutafute mtu yote amuombee dua asa akaongea, maana sasa ugonjwa gani? Ikhwani, tukaamua kumpeleka kwa kiongozi mmoja wa dini. Alhamdulillah, katika wanachuoni wa Tanzania hapa wako watu dua zao ni makubuli, ndugu zangu Waislamu, na Allah anajibu. Mimi mwenyewe nimelisema hili kwa lazima, kwa sababu ni mfano, ni jambo ambalo limenishangaza sana katika maisha yangu. Sijawahi kuona dua ambayo inafanya kazi haraka kama ile katika maisha yangu. Ikhwani, tulimpeleka mgonjwa wetu kwa huyo mwanachuoni. Kufika pale nyumbani kwake, yeye alikuwa na safari zake, lakini siku hiyo tulipofika tu akatupokea alhamdulillah, akauliza vipi, nikamwambia mzee ana siku 7 haongei, lakini hatujui tatizo ni nini, wala haumwi popote, si kifua wala sio ulimi, yani hakuna sehemu yote, wala kichwa kimuumi. Ikhwani, Sheikh akasema turudi ndani. Alikuwa anatoka baadhi ya wapambe wake, manake mashekhe wakubwa mara nyingi wanakuaga na watu hawakauki kwao. Akasema turudi ndani, hebu tuombe dua mara moja, tumulilie Allah, asa akamrejeshea kauli yake. Tukarudi ndani, mwanachuoni akaingia kwenye makabati, vitabu vingi pale sebleni, akachukua misahafu akatugawia pale tulokuwepo, na walikuwepo mashekhe wenzake wadogo kwake, akawapa vitabu na mimi mwenyewe akanipa Qur'ani, akawa anatuelekeza. Mabwana, kuomba dua ni ilmu pia, si kwamba kila mtu anaomba tu. Lazima ujue adabu zake, ujue nyakati zake. Allah anajibu. Ikhwani, tukaanza kuelekezwa, someni hizi kadhaa, someni Yasini kadhaa, idadi fulani. Tukasoma ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, tukamaliza. Tulipomaliza sisi tukaaga, tukaondoka, na yeye Sheikh alikuwa na safari yake akaondoka. Tunafika nyumbani, nafika kwenye parking, mimi naenda kumfungulia mzee. Mzee ananiambia, Mbarak, kesho tarehe 10. Nikamwambia ndio tarehe 10 kesho. Mimi nilikuwa nasimamia, kuna magari yake madaladala yanaenda Nyuki Kariakoo. Kwa hiyo nilikuwa nachukua pesa za kazi za gari. Akanambia basi hizo hela kesho usiniletee mimi, zipeleke benki moja kwa moja. Allahu akbar, Allahu akbar. Mimi maagizo anayonipa mzee si kwamba anaingia moja kwa moja kama nachukua maagizo, ni kwamba mimi nilikuwa namshangaa yeye anatoa kauli, anaongea. Ni muda mfupi tumeenda kwa shekha akiwa haongei, hatoi kauli mpaka analia. Ukimuuliza jambo ili akujibu, unaona machozi kabisa yanamtoka, anashindwa kuongea. Leo ananiagiza kwamba kesho ni tarehe 10 nipeleke hela benki. Ikhwani, nitaajabu sana. Maana yake kustaajabu wanadamu bwana ni kawaida, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa anashangaa sana baadhi ya mambo, kama Allah alivyoshangaa siku ile yule mgeni aliyomtembelea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka kenda kwa wake zake, akauliza hal inda kishei, akamuuliza mke wake mmoja, akamwambia una chochote humu ndani tumpe mgeni? Mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wallahi ma indi shay'un illa ma, ninaapa sina chochote humu ndani isipokuwa maji. Kenda kwa mke wake mwingine akamuuliza hal indaki shay, swali hilo hilo, una chochote mke wangu tumpe mgeni? Mke wake akasema wallahi alladhi ba'athaka bilhaqqi, ninaapa kwa jina la Allah ambaye kakuleta wewe kwa haki, ma indi shay'un illa ma, sina chochote humu ndani isipokuwa maji tu. Fadhahaba ila ukhra, mtume hakuwa na mke mmoja, akaenda kwa mke wake mwingine akamuuliza hal indaki shay, una chochote humu ndani? Qalat, akasema mke wake wallahi alladhi ba'athaka bilhaqqi, ninaapa kwa jina la Allah ambaye kakuleta wewe kwa haki, ma indi shay'un illa ma, sina chochote humu ndani isipokuwa maji. Wake zake wote wakasema hawana chochote isipokuwa maji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Juhudi zake hazijaishia hapo, kwa sababu kati ya tabia aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukarimu. Amepata mgeni, lazima hasa afanye jambo kuhakikisha mgeni wake anakirimiwa. Akaenda msikitini baada ya swala, akasema jamani, nimepata mgeni, man yudhayifu, ni nani atakayemkaribisha mgeni wangu? Akatokea sahaba mmoja naye kwa tamaa tu, hajui nyumbani kwake kuna nini, akasema ana udhayifuhu ya Rasulullah, mimi namkaribisha ewe mjumbe wa Allah. Kenda naye nyumbani. Kufika nyumbani na yeye swali ndo hilo hilo kumuuliza mkewe, hal indaki shay, mke wangu una chochote humu ndani? Faqalat, akasema yule mke wake, ma indana shay illa ma yakfi li auladana, hatuna kitu humu ndani isipokuwa chakula cha watoto tu. Jamaa akalipuka akasema, namihim, walaze watoto bana, watfi usiraj, alafu uzime taa wakati mgeni anakula. Akamwambia mke wake kwamba sikiliza bana, tulikuwa tunakitenga chakula pale, taa imezimika, mimi na wewe tutakaa jirani na mgeni, tunamsogezea chakula huku tunamsemesha semesha, lakini sisi hatuli, ale mgeni ashibe. Sasa nukta yangu mimi iko hapa. Huyu bwana alikula akashiba, ndugu zangu Waislamu. Alfajiri ukatoka na sahaba kwenda msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyomuona huyu sahaba na mgeni yule, akawa anacheka sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta badat anyabuhu, mpaka magego yake yakawa yanaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, ya Rasulullah, unacheka nini? Nini kitu gani kinakuchekesha ya Rasulullah? Sikilieni jibu alilomjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mgeni nani msahaba huyu, asema taajjaba Allahu ala tafi siraj, Allah subhanahu wa ta'ala amestaajabu sana juu ya swala lako hilo la kuzima taa. Ikhwani, ninatoa kisa hiki nikiwa na maana kwamba kushangaa baadhi ya mambo si mimi peke yangu. Swala tukio hili la huyu sahaba la kuzima taa wakati mgeni wake anakula akala gizani limstajabisha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu bwana kanishangaza sana. Kwa hiyo hata mimi ndugu zangu Waislamu, shekhe huyu Allah alivyomfanyia, alivyokubali dua yake ndani ya muda mfupi, dua yake ikawa makubul. Allahu akbar! Ni kweli Allahu huwa dhul fadl alazim, yeye kweli amewachagua baadhi ya watu, anaamua kwamba huyu nimfanyie haraka, huyu nimcheleweshe. Kwa hiyo si ajabu ndugu zangu Waislamu mimi kushangaa juu ya hili, na imebidi niseme kwa sababu Allahu akbar, Allahu akbar, imebidi niseme. Thaniyan, al-ikhlas, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, tusichanganye na kitu chochote, tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini thalithan, jambo la tatu ambalo miongoni mwa adabu za dua ni alwudhu, kuchukua udhu. Udhu wa sala unatakiwa, lazima uwe tahara. Tahara, addu'a ibada, yani dua ni ibada ndugu zangu Waislamu. Wakati ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja masharti na ni moja ya adabu za dua, kwamba uchukue udhu. Rabi'an, ya nne, adabu ya nne, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla wakati unaomba dua. Na kweli shekhe huyo mwanachuoni nilokuhadithieni ambaye alituombea dua hiyo ambayo ilikuwa ni makubuli ndani ya muda mfupi, alimuelekeza mzee akamwekea kiti cha plastiki akaelekea kibla. Allahu akbar. Mabwana, ndugu zangu Waislamu, tujifunze taratibu za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu haombwi ovyo ovyo muda wowote tu unakaa unamuomba unataka kujibu. Si rahisi, kuna vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kweli mojawapo ya adabu ambayo Sheikh aliifanya siku hiyo, basi alimuelekeza kibla yule mzee ambaye ndo baba mkwe wangu mimi. Kwa nini anamuelekeza kibla? Kwa kuwa kibla ndo mwelekeo ambao wanaelekea, yani atawajjahu ilaiha alabidun, ndo uelekeo ambao wote wafanya ibada duniani huelekea kibla. Wote wanaotaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwelekeo wao ni kibla.
Khamisan, namba 5, athanau ala Allah. Ndugu zangu, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hujamuomba ndugu yangu Muislamu, sharti umsifu, umsifie. Ana sifa nyingi Allah subhanahu wa ta'ala. La yaghfalu wala yanam, haghafiliki wala halali. Wa wasfuhu satrul uyub, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kustiri aibu za watu. Akhfa dhanba al-abdu an kulli al-wara karaman wa kullu dhaka samahun. Allah subhanahu wa ta'ala na kawaida ya kuwasamehe waja na kuwatunzia siri zao. Ana sifa nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakaonekana mbele za wenzao ni karaman, ni watu hawana tatizo kabisa, ni wacha Mungu, lakini kumbe kuna mambo ya aibu wanayafanya usiku au wakiwa wamejificha. Allah subhanahu wa ta'ala anawafichia siri zao, wanaonekana kwa wenzao ni karaman, lakini cha ajabu wakimuomba Mungu msamaha anawasamehe bila kuwatolea, kuwaaibisha kwa watu wenzao. Huyo ndo Allah. Lazima umsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa lukuki alizokuwa nazo. Ikhwani, ni makosa kwenda kumuomba binadamu mwenzako kaanza kumsifu. Maana watu wa siku hizi wana tabia, subhanallah, mpaka wanaita tabia ya uchawa. Yaani mtu unakuta anaenda na shida zake kwa tajiri, mtu mwenye fedha, akifika anaanza, sasa hii nyumba yako hii nyumba hakuna Dar es Salaam nzima hii. Yaani wewe ndo tajiri kuliko wote wewe. Mji huu wewe unatisha wewe. Yaani wewe angalia gari hili, yaani gari lako hili unaambiwa siku moja unatumia pipa mbili. Yaani yote ana sifa mabwana, ndugu zangu katika imani, tabia hiyo inamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Uchawa huu ambao unafanyika ndugu zangu si mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wewe kama una shida na tajiri na mtu mwenye uwezo, kalie shida, fika pale, ndugu yangu, mimi naomba unistiri, na tatizo langu kadha kadha, mwanangu hana ada na nini, basi atakusaidia. Lakini sio unakaa unasema tajiri ndo huyu bwana. Maana tunawaona subhanallah. Ndugu zangu, tunapata umaarufu, tunafanya nini, lakini ni jambo, ni tabia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haipendi. Haipendi. Kwa hiyo moja ya tabia ya sababu za dua mabwana na adabu za dua, ili Allah akubalie dua yako, umsifu Allah. Ukimsifu hana tatizo tena, ndo anapenda Allah subhanahu wa ta'ala umsifu. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala unaweza kumwambia ulichomfanyia, ya Rabbi, mimi nilifanya mwaka fulani, nilifanya hivi kwa ajili yako, nisaidie ya Rabbi. Lakini huwezi kumwambia binadamu mwenzako, tajiri au nani, kwamba wewe bwana, ulivyokuwa chuo kikuu nilikuwa nakutolea na kulipia ada, au nilikuwa nakusaidia wewe, ulikuwa huna chochote, umeona bimu nani wanasema wanaita nini, boom lilikwisha, mimi nikakusaidia wewe. Hapana, hapana. Ataona unamsimbulia. Ne? Si katika sadaka, si katika kutoa, yule anayetoa kitu alafu akawa anamsimbulia mwenzake aliyomsaidia. Kwa hiyo kwa binadamu haifai kumsimbulia mtu, lakini kwa Allah ukimwambia ya Rab, mimi niliacha kufanya dhambi fulani kwa ajili yako, ya Rab, nilitoa pesa fulani nyingi tu kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kutaka wajha wako kabisa wewe, dua yako nikubalie, maombi yako, maombi yangu na nini. Ikhwani, huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na binadamu. Kwa athanau ala Allah, kwa tupende kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa anazo nyingi sana, hakuna mwenye sifa zaidi yake. Sadisan, adabu ya sita ni as-salatu ala nabii, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake. Kumswalia mtume ni moja katika adabu za dua unayoiomba. Lakini sabian, namba 7, adabu ya saba, bastul yadaini, kunyanyua kunjua mikono miwili, wa raf'uha khadwa mankibai, yani mankibaini, na kunyanyua mikono miwili sambamba na mabega mawili, yani kimo hiki. Ndugu yangu Muislamu, omba dua, nyanyua mikono yako juu. Ndugu yangu, dua inatakiwa unyanyue mikono, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na namba 8, yani ambayo ni thaminan, at-ta'addubu wal khushu', inatakiwa Kuwa na adabu, yani ukae kwa adabu wakati ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa unyenyekevu pia. Unyenyekevu unatakiwa unapokuwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni jambo ambalo ni muhimu sana katika kuomba dua, kutulia, yani kutulia na kuwa na unyenyekevu. Na pia inabidi ujipambe na sifa hizi za unyenyekevu na adabu. Kwa nini? Lianna almud'u huwa Allah rabbul alam, kwa sababu anayeombwa, kumbuka ndugu yangu Muislamu, ni huyu ni Bwana wa ulimwengu. Unajua humuombi Abdallah wala Usman, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Bwana wa ulimwengu. Kwa hiyo unapomuomba lazima umuombe kwa adabu. Kama itakuwa unaweza kwenda kwa mangi dukani ili ukope unga, lakini bado ukanyenyekea, kuna sauti fulani, baadhi ya maneno kwa hofu kwamba sio atanikopesha, sijui ndugu yangu naomba unisaidie nikopeshe, inshallah mwisho wa mwezi mimi nitakulipa, nikipokea mshahara wangu tu mimi nakupa hela yako. Kama unanyenyekea kwa mwenye duka, ndugu yangu Muislamu, vipi kwa Rabbul Alam? Vipi kwa Bwana wa ulimwengu? Kwa bila shaka utafika pale, utamuomba kwa khushu'i na khudhu'i, kwa kuwa unayemuomba ni khaliqul khalqi, yeye ndo muumba wa viumbe sha. Lakini yeye ndo anawaruzuku watu wote. Alladhi yasmidu alayhi alhawaij, ambaye watu wote shida zao wanaelekeza kwake, ndo huyo unayemuomba. Kwa hiyo sharti ujinyenyekeze kwake. Na hali hiyo sasa, wa fi dhalika tusabbibu lilijaba. Ndugu zangu, ukiwa hivyo ukijipamba na adabu hizi, inakuwa ni sababu za kujibiwa dua yako. Na kwa kuwa mja anaponyenyekea akatulia, akaonyesha udhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, rahimahullah, Allah humhurumia, kwa sababu Allah yeye ni arhamur rahimin. Allah si, miongoni mwa sifa za Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma kuliko wenye huruma wote. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma, na anaona kwamba huyu cha kumpa huyu kwa unyenyekevu huu ni kumjibu tu dua yake. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hili anasema, id'uni astajibu lakum au id'u rabbakum tadarruan wa khufya. Anasema katika hii, muombeni Mungu wenu tadarruan, mkiwa wanyenyekevu, lakini wa khufya. Ndugu zangu, inatakiwa usipayuke wakati ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah yuko karibu na wewe. Anasema fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi bwana, waambie mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Faliyastajibuli, lakini faliyastajibuli bimaana wafate vigezo na masharti. Allah kukataza kitu, ndugu yangu Muislamu, ukatazike, uache maasi. Faliyastajibuli, acha zina. Faliyastajibuli, acha kuharibu sifa za watu. Faliyastajibuli, acha kuharibu mema ya watu wanayoyafanya. Faliyastajibuli, la sharti hilo la dua, ndugu yangu Muislamu. Waliyu'minu bi, lakini pia uniamini mimi Allah kwamba nitakujibu, nitakufanyia, nitakumalizia tatizo lako hilo unaloliomba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyo ni Allah. Namba 9, lakini wa minha ay yas'ala ilayhi bi asma'ihi alhusna au al'idham. Pia miongoni mwa adabu za dua ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maombi yako ukimsifu kwa kutumia majina yake mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala na majina mazuri sana. Wadalilu qawluhu tabarak wa ta'ala, na ushahidi ni pale anaposema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina mazuri, muombeni kutumia hayo majina bana. Allah subhanahu wa ta'ala na majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Lakini pia ya 10, lazima uyataje makosa yako hayo. Makosa ambayo umeyafanya, umwambie Rabbi nisamehe na nini.
Utubie makosa yako. Istaghfiru rabbakum, muombeni Mungu wenu msamaha. Istaghfiru rabbakum, sharti ikiwa mtamuomba Mungu wenu msamaha, yursili samaa alaikum midraran, atakuleteni mvua zenye kheri. Wayumdidkum bi amwalin, lakini mkimuomba Mungu wenu msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni mali, mtatoboa. Wabanin, lakini atakupeni watoto. Shapata mali tena mabwana, hapo kinachotakiwa watoto. Waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya ardhi yenu kuwa kijani, lakini pia na mito itajaa maji. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi wote ni mashahidi. Sasa hivi mito mingi imekauka. Kwa watu ambao wanakaa mikoani huko utaona mito mingi ambayo zamani ilikuwa na maji, sasa hivi imekuwa mikavu. Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ikiwa hatujamuomba Mungu msamaha, basi hii mito itabaki haina maji. Kwa hiyo tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atuletee, aturudishie maji katika mito. Mito inaonekana imekauka. Hata ukienda mto Ruvu hapo utaona maji yanapungua. Kwa hiyo anasema ikiwa mtaniomba msamaha, nitakuleteni mvua zenye kheri. Hakuna El Nino. Watu wa Morogoro wanajua hali yake, El Nino balaa. Ikiwa mtamuomba Mungu msamaha, atakuleteni mvua, yursilis samaa alaikum midraran, atakuleteni mvua zenye kheri. Wayumdidkum bi amwalin, atakupeni mali, wala msihangaike kutafuta mali sijui wapi sijui wapi mpaka mnakata vidole. Subhanallah, wanadamu tulipofikia sasa hivi, pesa hazitafutwi hivyo ndugu zangu Waislamu, au ndugu zangu binadamu wenzangu, au Watanzania wenzangu, pesa haitafutwi kwa hali kama hiyo. Kwamba unaweza kukata kidole ukapata mali, unaweza kufanya hivi ukafanya mambo ya ajabu ajabu, ukamuua mwanao, ukaingia kwenye shirki mbalimbali, unatafuta pesa. Pesa haipatikani hivyo. Sharti istaghfiru rabbakum, muombeni Mungu wenu msamaha. Amesema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtamuomba msamaha atakupeni mvua zenye kheri, atakupeni mali. Vijana mtatoboa, maana si mnataka kutoboa bana, mtatoboa. Istaghfiru rabbakum, vijana muombeni Mungu wenu msamaha. Hii hali mbaya na nini inatokana na nyinyi au na sisi kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe. Ikhwani, katika kuomba dua namba 11, miongoni mwa adabu ndugu zangu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa bidii. Uwe na bidii, yani ile kumuomba, usichoke, usichoke kuomba. Usichoke kwamba hapa nimechoka, yani nimeomba nimechoka bana. Nimeomba sana mimi. Hapana, omba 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 omba. 12, namba 12, ihdharul qalb. Lakini wakati ukiomba dua kwanza uhudhurishe moyo wako katika maombi hayo unayoyaomba. Lakini pia uwe na mategemeo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakujibu. Usiwe ni mtu ambaye wa kupenda kuwa na wasiwasi, unaomba alafu bado na wasiwasi hivi, sijui atanikubalia, sijui vipi dua yangu sijui itakubalika. Hapana. Namba 13, lazima urudie rudie dua. Rudia dua, rudia maombi, rudia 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 rudia. Lazima urudie rudie kuomba na kuomba. 14, alla yastajil. Usiwe na haraka ya kutaka kujibiwa. Yaani wewe umeona siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi, unaona Allah subhanahu wa ta'ala anachelewa. Ndugu yangu, kuchelewa kwa dua hiyo pia saa nyingine ni kheri kwako, sababu Allah subhanahu wa ta'ala sio kama mganga kwamba atakupa unavyotaka leo leo, alafu kumbe kuna majambazi wanakusubiri njiani wakuue, hiyo hakuambii. Lakini Allah anatizama kwamba ulichomuomba kuna nini, kuna nini, kila kitu anafahamu. Kwa hiyo anaangalia muda mzuri wa kukupa wewe unachokiomba, si kwamba anakususia tu anakupa tu. Ni ajabu hii dua nilokuhadithia ya shekhe wangu huyu mwanachuoni mkubwa huyu, kwamba ameomba muda ule ule Allah subhanahu wa ta'ala akakubali. Inaweza kuwa siku tatu, inaweza kuwa wiki, inaweza kuwa mwezi. Yeye anafanya Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi, anafanya kwa hikma yake mwenyewe na mipango yake, hapangiwi. Hapangiwi Allah subhanahu wa ta'ala.
Namba 15, lazima uchunge wakati wa dua. Dua haiombwi kila wakati. Kuna wakati maalum wa kuomba dua, ndugu zangu. Sio muda wote tu unakurupuka unaomba dua, hapana. Uko wakati maalum, tena sio wakati tu, ni wakati yani asharifa, ni wakati mtukufu. Kuna nyakati au mazingira ambayo ni matukufu, lakini pia iko hali tukufu. Wewe uko katika hali gani? Mathalan mahalu sujud, wakati unasujudu, labda ukiwa kule chini unasujudu, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yako ni sababu ya kujibiwa pia. Lakini wanuzulul ghaith, na pia kipindi mvua inanyesha. Ndugu yangu Muislamu, ukiona mvua inapiga, basi kipindi kile ni kizuri sana kwa kuomba dua. Allah anasema atajibu katika mazingira hayo. Lakini pia namba 18, namba 17, uombe dua kwa kutumia, yani kutoa maneno yako yatoke kiudhalili kabisa, unakwama kwama, yani kuna hali fulani ambayo kukutana na mheshimiwa ukiwa unamuomba jambo lolote, kwa mfano imetokea umekutana na mama, mheshimiwa rais anakwambia nikusaidie nini, wewe unamwambia bwana basi mama, lazima maneno yatakuwa yanatoka kwa hali fulani ambayo ni ya khushu'i, kwa sababu ya ile heshima kubwa uliokuwa nayo, shida uliokuwa nayo, basi unakuta sauti hata ina maneno yanakatakata kwa sababu ya ule utukufu au kubwa aliokuwa nao yule unayemuomba. Kwa hiyo ukiwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi utumie ulimi wako, usiongee kama unaongea na watu wengine wa kawaida au unamuomba Asmani au Abdalla. Hapana, unayemuomba ni Rabbul Alam, ni Bwana wa ulimwengu, ndio una shida zako unamwambia. Ikhwani, kusema kweli hii ni miongoni mwa adabu za dua, ziko nyingi, lakini hizi hasa ndo ukizifuatilia inshallah Allah atakujibu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.